Tulipokea malalamiko ya wananchi wa kijiji cha Ilea kata ya Ifwenkenya juu ya mahitaji ya ardhi iliyochukuliwa huko nyuma wakati mradi wetu huu mkubwa wa maji unajengwa mwaka 1992. Kwa mujibu wa malalamiko yao, wamesema maeneo yao zaidi ya eka 60 zilichukuliwa kwa lengo la kutunza chanzo cha maji mwaka 1998 mara baada ya huu mradi kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Mradi huu unatoa huduma kijiji cha Ifwenkenya na kijiji cha Ilea. Sasa na mimi naomba nitumie fursa hii baada ya kutembelea eneo hili kutoka mwanzo wa maeneo ambayo serikali iliwasimamisha wananchi kuendelea na shughuli za kilimo mpaka hapa kwenye chanzo cha maji, tumejionea wenyewe wote pamoja na wataalamu. Sasa natoa maelekezo kwa mambo yafuatayo kwenye idara mbalimbali. Moja, RUWASA. Baada ya kujionea, kuna baadhi ya maeneo tumeona upatikanaji wa maji umepungua kidogo, hususani kwenye kile chanzo kingine cha Uyole. Lakini hata hapa kwenye hiki chanzo cha Magogo tumejionea kuna changamoto kidogo ya usafi. Natoa maelekezo kwamba haraka iwezekanavyo njoo na timu yako muanze kufanya usafi kwenye hiki chanzo cha Magogo, lakini pia na kile chanzo cha Uyole ili tupate maji ya kutosha. Lakini twende mbali zaidi, yale malengo yetu ya awali ya mwaka 1992 ya kupeleka maji kwenye vile vijiji vingine viwili kikiwemo kijiji cha Kanga yaweze kutimia. Pili, mwenyekiti wa kijiji pamoja na uongozi wa kata na mheshimiwa diwani, pamechomwa chomwa moto, kuna baadhi ya watu wanatuhujumu. Natoa maelekezo, watu wa aina hii ambao wanataka kutuhujumu, naomba hatua kali zichukuliwe haraka dhidi ya watu hao. Tatu, mkuu wa idara ya mazingira kwa kushirikiana na meneja wa RUWASA mtusaidie ili tuweze kupata ufumbuzi wa hii changamoto. Kwanza mfanye mambo yafuatayo kitaalamu, kujua kwa mujibu wa sheria zetu zinazotuongoza kwenye miradi ya maji, chanzo cha maji, kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka kwenye makazi ya watu panatakiwa pawe na umbali wa kilomita ngapi. Lakini la pili, kupitia mkuu wa idara ya mazingira kwa kushirikiana na afisa ardhi, nadhani mna vipimo vile GPS, tujue hili eneo, kwa maana ya eneo lililopigwa marufuku na serikali kipindi hicho, lina ukubwa wa hekari ngapi. Kwa hii timu ambayo itamshirikisha meneja wa RUWASA, mkuu wa idara ya mazingira, afisa ardhi wa wilaya, watanipa ripoti, itaenda kwenye kamati ya usalama ya wilaya. Ripoti hiyo itachambuliwa, itakuja na majawabu ya kitaalamu.